Mtazamo wangu mimi, si ndio?
Mtazamo wako wewe, sio wewe.
Manake naweza nikawa naongea vitu vikaa vigumu ukakasirika.
Ni kweli.
Lakini huu ni mtazamo wangu mimi, tafadhali sana. Na naomba uzingatie.
Sawa. Nitazingatia hilo.
Ule msemo tenda wema nenda zako, maana yake kimsingi ni kwamba ukiutenda huu wema si lazima upewe na huyu mtu ule wema, yani aurudishe kwako, uende zako. Uko mbeleni utahitaji wema, kuna mtu atautenda kwako. Umenyelewa? The same applied kwamba ukiutenda ubaya kwa huyu mtu, na penyewe usisubiri naye huyu akutende ubaya, we nenda, yupo atakaye kutenda ubaya. Kwa hiyo ili tuishi katika mazingira tulivu, jamii tulivu, inafaa tuwe tunaishi katika kutendeana yalikuwa mema, na tukitendeana huo wema wa ukweli ukweli nyakati zote, nadhani hata dhambi haitakuwepo. Ingawa binafsi siamini kama kuna dhambi. Yeah, hiyo ni topic ya siku nyingine. Umeelewa? Wema ni mzuri na wema unafanya maisha yawe bora. Sasa kuna ule msemo unasema karma is whatever, you know about a karma thing, kwamba unalotenda utakuja kutendewa. Hii ndio inapoleta shida. Watu wengi wanajiona wao ni special, wao ni maalum, kwamba wanaweza wakawatenda watu mambo lakini wao yasiwakute. Yaani katika kitu ambacho nakuhakikishia mdogo wangu Stan, ukifanya jambo zuri litaishi na wewe, ukifanya jambo baya litaishi na wewe. Haijalishi uko mbeleni umebadilika kwa staili gani, utakuja kulipia jambo lile ulilofanya. Inasemekana kwamba dhambi husamehewa, lakini uovu utaulipia. Sijui kama umeelewa hiyo maana yake, kwamba dhambi utasamehewa, lakini uovu utaulipia. Mfano mzuri ni kwamba lese leo umekamatwa na kosa la mauaji, si ndio? Ukaomba msamaha kwa Mungu unayemwamini wewe, Mungu atakusamehe kosa lako. Lakini hapa duniani my friend, jela utakaa, na kama kunyongwa utanyongwa. Pale sio kwamba una dhambi, hapana, umesamehewa dhambi zako, ila ule uovu wako utaulipia. Unanielewa? Sijui. This is how it works my friend. Sasa mfano mwingine, we si una girlfriend wako mzuri sana, umewahi kumcheat? Anyway, hiyo ni siri yako. Sasa siku umemcheat girlfriend wako, believe me, wewe hauna uspecial kwamba yeye asipate wa kucheat naye. Wanaume wengi sisi tunafikiriaga kwamba sisi ni mashujaa, kwamba wa kwangu atatulia akinisubiri mimi wakati wote. Unakuta ana girlfriend wake, ana mke wake, ama ana partner wake, kwa mahusiano ya aina yoyote, anaamini wa kwake yeye atakuwa ametulia anamsubiri yeye. Yeye akitoka huko anaruka na njia hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, na kumsahau huyu aliyoko nyuma yake. Hakuna mtu ana uspecial wa aina yoyote kwamba utembee na wa mwenzio wa kwako asitembelewe. Hicho kitu hakipo. Yaani una uspecial gani wewe ule cha wenzako cha kwako kisiliwe? Kwa uspecial upi? Kwa hiyo ukitaka cha kwako kisiliwe usile vya watu. Umenyelewa sijui ndugu yangu? Ukitaka usiibiwe cha kwako na wewe usiibe vya watu. Umenyelewa eh? Ukitaka watu wasikusemee uongo, usiwasemee watu uongo. Kwa sababu whether you like it or not, it will happen back to you someday. Na ikikukosa wewe itakula mwanao. Ikikukosa wewe na mwanao itakula mjukuu wako. Lakini lazima ile, hamna shida.
Kwa kama mtu amezoea kula mke au mume wa mtu, the same kama unamaanisha huo.
Kama unakula mke,
Mke au mume wa mtu, mke ya mtu au mume ya mtu.
Umeona nimepata kigagasiko. But I will tell you, mawazo yangu ni kwamba wewe si umeoa mke wako na umeoa au umeolewa na mume wako. Ni vema sana kama hutaki vya kwako viliwe, usile vya wenzio. Umeelewa? Wewe una mke wako mzuri, Lakini huku mtaani unaruka na watoto na wanawake wa wenzio wengi tu. Wewe unadhani una uspecial gani yule mke wako pale nyumbani asiliwe? Kwa namna yoyote ile, una uspecial gani yule mke wako pale asiliwe? Hamna. The same applied. Wewe una girlfriend wako, ukienda kucheat, amini nakwambia, naye atakuwa anapata mtu wa kucheat naye. If you don't want that to happen, chill na wakwako, tulia naye. Basi at least hutolipiziwa hicho. Lakini iwe ni generation ya muda mrefu sana imekuwa safi. Lakini kwa dunia ya leo tuko mchanganyiko sana, my friend. Kwa hiyo ubaya wa dunia ya leo ni ubaya wa siku ya nyuma sana. Hatutendeani tena wema. Kwa sababu kuna ambao wewe unajitahidi kuwa mwema, kuna kizazi kilishakuchafulia. Kwa hiyo ni vizuri wewe uwe mwema leo, fundisha mwanao, atamfundisha mwanae, baada ya miaka kadhaa kizazi chenu kitakuwa kiko salama katika wema. Umeelewa bwana Stan? Kwa hiyo hapo uliponiuliza kuhusu vya watu, yani applied, wewe si ni baba, una watoto wako wazuri wa kike, unawaangalia kwa makini, utaki, unaogopa wasivurugwe. Kama ulishawahi kuvuruga watoto wa watu, watoto wako watavurugwa. Yani hakuna uspecial kwamba wakwako watakuwa na kitu special wasivurugwe. If you did it to others, it will be done to you.